Jina naitwa Hashim Omary, nimetokea timu ya Fountain Gate Under 20. Nilijisikia faraja sana nilipopata taarifa ya kwamba napandishwa kuja senior team. Nilijisikia vizuri sana maana sikuamini hata taarifa nilipopata kwamba nikaikuta ile taarifa nilipoipata, ikawa nina faraja sana ndani yangu. Na matarajio yangu kuja huku senior team ni kupambana na kuonyesha na kumshawishi mwalimu ili aweze kuniamini na kunipanga moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Mimi napata nafasi kuja huku senior team ni kutoka under 20 kuja senior team, mtu wote lazima uwe na faraja kwa sababu ni sio kitu rahisi hadi uje upandishwe juu, kwamba nimeonyesha nimejituma huko under 20, basi mwalimu akaniona kwamba nafaa kutumika senior team na kuja kuongeza nguvu. Basi hata taarifa nilipata hivyo, basi nikaa na faraja, nikajikuta na nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini mwalimu atanipa nafasi, na pindi atakaponipa nafasi nitajitahidi nionyeshe, nijitume, iwe mazoezini, kwenye mechi, na nitaonyesha. Mungu atajalia, mwalimu atatokea tu kunipenda, maana mpira ni ule ule. Umeona? Kwa hiyo naamini nitafanya vizuri na mafanikio nitayaona. Namfuatilia zaidi katika senior team ni Habibu Kyombo, maana yeye ndo anaye inspire na namfuatilia mara kwa mara, ni mchezaji mzuri, basi na mimi natamani nifikie alipofikia yeye. Position yangu ni striker, ndio iliyonifanya hadi nimekuja huku senior team. Ila zamani kipindi na kuwa pale darasa la 7 hadi form 1 hadi form 4 nilikuwa namba ambayo nilikuwa napenda kucheza ni kiungo namba 8, namba 6. Ikaenda mwisho wa siku nilipokuja kumalizaga shule ya form 4 nikaanzaga kucheza mbele, yani nikaga natamanigi kucheza mbele. Nikaanza namba 10, namba 10, mara winga, nikaanza kufunga funga, nikajikuta napenda kucheza mbele kwa sababu ya kufunga. Ndio nikajikuta sasa hadi mwisho wa siku napenda kucheza mbele ni kufunga. Ukinileta kiungo huko mazoezini, kiungo naweza nikacheza vizuri, ukinipeleka kwenye mechi, alo utanichukia, lakini nikajikuta bora tu niwe nacheza striker. Na maana striker nikaa nacheza vizuri, ndo mwisho wa siku hivyo nikaenda striker, mara nikakutana na walimu mbalimbali, kila mtu akawa anapenda ninapocheza mbele kule striker, naonyesha movement nini, nafunga. Basi na mimi nikajikuta nikasema ngoja tu nicheze striker. Ndo hadi leo hii nimepata chance ya kuja senior team. Ikitokea mwalimu kanipa nafasi katika mechi ya kucheza, siku nitahakikisha najituma, yani napambana kadri ya uwezo wangu, kwa sababu ni mara ya kwanza itakuwa kucheza kwenye ligi, kwa sababu mimi natamani sana na ndoto zangu zilikuwaga zamani natamani nicheze ligi kuu. Nimepata nafasi ya kuja senior team, kwa hiyo naweza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo pindi mwalimu atakaponipa nafasi ya kucheza mechi, nitahakikisha nitapambana sana kwa jitihada zangu zote na kumuonyesha mwalimu kwamba naweza na kumwaminisha kwamba naweza kufanya kitu katika mechi na asiwe na mashaka na mimi, ili niingie moja kwa moja katika mfumo wake, na imani naweza. Kwa hiyo hicho kitu si yani mwalimu akinipa nafasi sitomwangusha, na hakikisha lazima yeye mwenyewe kwanza atanikubali. Nipende kuwashukuru kwanza viongozi wangu wa under 20 wote na staff nzima, kocha Abu pamoja na walimu wenzake, maana wao ndo wamenifanya hadi mimi leo hii nipo hapa, maana wameona uwezo wangu, umeona, na wamenipambania hadi kufika hapa. Kwa hiyo nawaahidi sitowaangusha kwa chance hii niliyoipata kuja ku senior team, na nawaahidi kwamba nitaipambania